Unaweza kunidrop hapo mbele?
Yeah, sure.
Una
Okay, anza wewe.
Nakaribia kufika. Ni hapo mbele tu.
Okay. Na naitwa Malik na miaka 28 na sijaoa.
Naitwa Osana na miaka 25, sijaolewa pia.
Okay.
Oh, nimefika nyumbani ni pale.
Okay. Sitamani hata kwenda kazini siku ya leo.
I really like you. Nadhani itakuwa poa sana kama tutakutana tena. Au unaonaje?
Amin. Naomba namba yako. I don't think if I can survive siku ya leo bila kuwasiliana tena na wewe.
No, Malik, usijali. Naomba simu yako. You see? I got your number. Nitakusumbua mpaka ukome. Bye. Asante.
It was nice meeting you.
Thanks. I really like you. I really like Nadhani itakuwa poa sana kama tutakutana tena. Au unaona?
Line is not available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up or press 1 for more options.
Karibu.
Asante, habari?
Safi za kwako.
Salama, si samani. Namuulizia binti mmoja anaitwa Osana, sijui nimemkuta.
Sana?
Chesi.
Naam.
Unaongea na nani?
Kuna kaka hapa anamuulizia Osana.
Osana? Kaka samahani, naomba tuongee mara moja.
Karibu.
Asante.
Safi, umesema unamuulizia nani?
Osana.
Osana.
Ndio.
Samahani baba.
Bila samahani.
Huyu hapa kijana amekuja anamuulizia Osana.
Osana?
Eh, baba, anamuulizia Osana.
Osana ni rafiki yangu. Tulikutana jana, tukabadilishana mawasiliano, nikamdrop around hapa. Akanielekeza kuwa hapa ndio nyumbani. Sasa nimejaribu kumtafuta, nimeshindwa. Nikaona sio mbaya nipite hapa nimuone.
Baba Godfrey. Kwani Osana si ameshakufa? Inakuwaje sasa yuko hai? Wewe kijana, hebu kaangalia ile picha pale. Ndio huyo unamjua au umemfananisha? Au umepotea nyumba?
Una namba yake ya simu labda?
Jamani, mnashtuka nini hivyo? Kuna nini? Kuna nini mpaka mnashtuka?
Wow.
Mwanangu, hongera sana kwa kumaliza chuo kikuu. Wewe ni mtoto wangu kipenzi. Nimefurahi sana kwa kipindi chote kile cha ukuaji wako.
Hongera sana mwanangu. Maana haikuwa rahisi kumaliza shule. Bora wewe ulienda soma kwa kujua kabisa kwamba ukifeli tu huna pa kwenda. Kwa hilo nakupongeza sana. Maana sijui tungekusaidiaje kwa kweli. Sio kama akina nani hapa walioenda kumaliza pesa za wazazi wao tu, wakijua kwa hata kama wakifeli watapewa kampuni waisimamie. Vipi? Nimeongea vibaya?
Mke wangu, haya masuala kila siku tunayazungumza sisi.
Hongera.
Nakupenda sana kama ninavyowapenda wenzio. Wewe ni mwanangu.
Safi sana mwanangu Osana, nimekuandalia zawadi. Mimi wakati wangu sasa hivi nishazeeka na nilifanya bidii kukusomesha mpaka umefikia hapo, lakini huu sasa ni wakati wa kukabidhi kampuni zangu zote. Kwa hiyo
Hapana. Baba Godfrey, kwa nini naongea maneno hayo mbele ya watoto eh? Eti Osana asimamie nini? Yaani sijawahi kudharaulika katika maisha yangu yote kama hivi.
Belinda, sijamaliza kuongea. Osana, nenda kapumzike, tutaonana baadaye.
Hey, ndugu yangu, salama. Sasa rafiki yangu, naomba unisaidie.
Nikusaidie?
Ndio.
Nikusaidie nini?
Mi naomba unipeleke kwa yule mtaalamu wako.
Ah, kwa yule mtaalamu wangu.
Ndio. Yaani naona huyu mtoto sasa hivi naona anataka kunipanda kichwani mimi. Kameletwa hapa kakiwa kadogo, yatima, hakana mbele wala nyuma. Katika nataka kuchukua nafasi ya watoto wangu. Hapana.
Wazee, kuna kazi nataka mnisaidie kufanya, na sitegemei kabisa kuwaona kama mtapoteza muda. Kufikia kesho usiku hiyo imekamilika.
Sikushauri shoga yangu, hata mimi nisingekubali.
Ndio.
Usikubali.
Ah, siwezi kukubali. Siwezi kukubali.
Sasa kesho twende zetu. Eka mafuta ya kutosha.
Sawa. Sawa, asante. Asante rafiki yangu.
Yes, hello.
Chubanka, chubanka, chubanka. Nimekwambia mara 89,000 na hii na 90,000.
Hello.
Sitaki, sitaki mahusiano, sitaki mazoea. Kwa nini lakini? Niache na maisha yangu basi. Huwezi kabisa kuniacha kwa raha, si ndio? Naongea na wewe.
Kivipi?
Hivi unataka nini kwenye maisha yangu? Unataka nini nijibu?
Osana, kikweli mimi siwezi kuishi bila wewe, na nakuahidi endapo ukiniacha mimi nitajiua.
Mwanaume muongo sana wewe. Hivi unadhani sijazoea maneno yako, si ndio? Sasa kama utajiua, sio kwa ajili yangu, nadhani utakuwa tu unakimbia hayo madeni unayodaiwa. Kuanzia leo sitaki hata ukikutana na mimi njiani unisemeshe.
Halo? Halo?
Sema,
Da, ovyo mwanangu.
kuna nini?
Osana kaniacha.
Osana
Eh, rafiki yangu.
kakuacha.
Kaniacha Osana.
Sikia, fanya tuonane face to face.
Oya, njoo basi hata sasa hivi mwanangu.
Ya, tuzungumze, mimi nitakusaidia.
Da, mwanangu utakuwa umetisha kinoma. Tunapokutanaga basi.
Kiukweli Osana amegundua kila kitu, kwamba nilikuwa nampiga picha kisirisiri, na mbaya zaidi kinachoniuma amekataa kunisamehe.
Yaani picha gani ambazo unaongelea? Picha
Picha mbaya.
Kweli leo nimeamini kwamba kila swali lina jibu lake. Sasa I have a good news and bad news. Kiukweli ni kwamba Osana leo amechaguliwa kusimamia kampuni za baba. So tumia picha hizo hizo kumtishia kwamba akikataa msirudiane, unazisambaza.
We, amechaguliwa? Ni jambo jema hili. Nimevumilia sana sana kipindi chote alivyokuwa hana. Sasa hivi anaenda kuwa mtu mwingine na anaenda kupata, anataka kuniacha. Nitatumia hiyo hiyo idea ulioniambia. Huenda Osana atarudi kwangu. Atakuwa kama zamani.
By the way, nafikiri hawezi kukataa kwa sababu naamini zikisambaa lazima baba atamfukuza pale nyumbani. Na huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yake. Na hatahisi kama dunia nzima inamwangalia na kumuita Osana njoo, Osana njoo. That is too bad.
Okay. Nafikiri nitafanya hivyo. Huenda itakuwa kishawishi kikubwa sana turudiane, kwa sababu nampenda sana sana na siko tayari kumpoteza.
Do the best.
Huyo jamaa anapenda sana kwenda klabu. Na jioni ya leo atakwenda klabu na mwanamke fulani. Hakikisheni huyo mwanamke mnamuua. Narudia tena kusema, hakikisheni mnamuua.
Kazi ndogo.
Veronica, pole na kazi. Vipi? Kwani kosa kukupa pole au? Aya, leo pumzika, nitaandaa meza mwenyewe. Nikisema kwa upole itabidi uelewe. Nimesema nitaandaa meza mwenyewe. Mbona upende kusikia wewe?
Samani, Osana alisema mwekee chakula chake kwenye lunch box ataondoka nacho.
Nimekusikia. Potea.
Ha, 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 inoga inoga inoga. Hii dawa na hirizi eka kwenye mlango wa mtu wa kusudiwa, sawa? Ha, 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 ha. Mtu wa kwanza kuruka habari yake itakuwa imekwisha kabisa. Wa kwanza kuruka habari yake itakuwa imekwisha kabisa, sawa? Inoga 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 inoga.
Oya, shem shem shem. Wapi yule?
Da, nipo klabu Rozana hapa mwanangu. Njoo basi nipe company.
Sasa nitaweza vipi kuja ndugu yangu wakati uko na mpenzi wako?
Da, tumegombana rafiki yangu. Mwambie basi aje, maana mwambie mimi atakataa.
Chubanka, hivi ni mara ngapi nimekwambia sitaki mazoea mimi na familia yangu?
Da.
Huwezi kabisa kuishi maisha yako. Fanya mambo yako, fanya mambo yako, achana na mimi basi jamani. Ishi maisha yako we kaka.
Da. Sawa bwana. Kama vipi bora tukose wote tu. Mimi sina chaguo. Hizi picha nazisambaza watu wote wazione. Tuone kama baba yako akiziona atakusamehe. Si amekuchagua kuongoza kampuni?
Chubanka, nisikilize. Nakuja sasa hivi tuongee, sawa?
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Tuongee nini? Kama mbwai na wewe mbwai.
Nakuja, nakuja.
Osana, Osana.
Lunch box yako hii, Veronica ameniambia nikupatie.
Sawa, asante.
Boss, kazi tayari.
Eh, mko wapi?
Tumeficha mwili wake nyuma ya klabu Lozano. Kwa hiyo haraka maana tumeharibu vibaya mno ili asijulikane na mtu.
Safi sana, kazi nzuri. Palipobaki nitamalizia mimi mwenyewe.
Asante sana kwa taarifa. Chukua hii business card yangu. Ukipata jambo lolote utaniambia. Ukimwona Osama, naomba unipigie simu, kwa sababu sisi tunajua amefariki. Sasa miezi 3 sasa hatujamuona.
Sawa, hamna shida mzee. Naweza kwenda.
Umesikia? Ikitokea lolote niambie, sawa?
Oya wazee, mna uhakika mlimuua binti aliyekuwa na yule jamaa? Sasa mbona kama sielewi, au ni mzimu wake?
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Mimi ndo nimemuua sana kwa sumu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nifiche siri yangu.
Dada Sara, uliniambia leo nakuletea juisi ya ukwaju kila baada ya chai.
Hebu nipishe hapa. Siku nyingine usirudie kugonga mlango wangu bila ruhusa yangu. Halo.
Naambia.
Shoga yangu. Yaani nyumba yangu inawaka moto ndugu yangu.
Kivipi?
Yule mtoto aliopotea yule, si ameonekana jana?
Haiwezekani. Mimi na wakio mtu hawezi kurudi nyumbani. Maana mimi hadi leo mume wangu hajarudi, tushazika na kusahau.
Shoga yangu. Ngoja basi nikwambie. Jana alikuja kijana mmoja hivi.
Ehe.
Akasema jana alikuwa naye na amemwelekeza mpaka nyumbani.
Shoga yangu mzimu. Huo ni mzimu wake. Usipofanya jambo utakufanyia kitu kibaya.
Mzimu? Sasa nifanyeje?
Hapa cha kusaidia tu turudi kwa mtaalamu yule au tuende kwa mwingine. Kishanuka shoga yangu. Kimenuka. Wewe ukiwa na nafasi niambie.
Yaani mtoto ndo ameamua kunirudia kama mzimu.
Mwenyewe anashangaa, mbona ghafla jamani?
Sawa, haya.
We, msubiri. Unaenda wapi? Mimi ndo mtu wa kutoa mamlaka kutoka humu na kwenda.
Chesko umeanza bwana, mimi utanichelewesha mwenzio, naenda gengeni.
Umeshindwa kuniaga, niko nyuma kule umeshindwa kuniaga. Kwa ndio ulikuwa unatoka hivyo. Hivi ngoja kwanza nisikize kwanza.
Basi mimi ndo naenda.
Mara nyingi unaniambia kabisa tukibaki wawili humu tunaweza tukafanya mambo tukiwa wawili. Lakini tukibaki wawili ndo zoezi linakuwa zito kuliko hata tukiwa ni. Kwa nini unanifanyaga hivyo?
Sasa Chesko, unaonaje mimi nikaenda gengeni afu nikirudi ndo tukaongea?
Mara nyingi ukienda, ukiingia ndani kutoka inakuwa vigumu sana. Wewe umekuja hapa mimi ndo nimekupokea. Umeanza kula kula vimayai na maziwa ndani humo umeanza kung'aa basi unajisahau.
Chesko bwana. Kwa hiyo unakuaga matatizo gani lakini?
Eh?
Eh?
Au mpaka niwe na nyumba kama hii ndo ninaweza nikakuoa?
Hivi wewe kumbe mgonjwa wa akili eh?
Mimi nimekuwa mgonjwa wa akili.
Ndiyo, sawa. Hata kama ingekuwa ni wewe ndo mimi hapa, ungekubali kuolewa na mwanaume kama wewe?
Unajua unanichanganya sana. Kila siku unasema unapenda wanaume matajiri. Aya basi sawa.
Sawa, lakini sio wewe.
Ningekubali.
Kwangu mimi hapana. Kwangu mimi hapana.
Kwa mimi sifai kuolewa na wewe.
Ah, hufai.
Kabisa.
Ila mwanangu, hizi nyumba za matajiri hizi zinaficha vitu vingi.
Vinaficha nini?
Hazikai kizembe.
Ndio maana nimewekwa mlinzi.
Basi ungekuwa mlinzi ungekuwa unajua.
Najua nini?
Sikia.
Wewe. Mimi nataka jibu langu tu, maana nimeshakusaidia mambo mengi humu ndani. Usingekuwepo hata hapa. Kwani huwezi kuongea kwa sauti?
We.
Hapo kuna mtu kutaka humu.
Sijakwambia. Ah ah. Unaona hii nyumba? Kuna chumba cha siri ambacho baba na mama huwaga wanaingia wanakuta hela. Haruhusi mtoto huyu hata mmoja kuingia ndani. Sasa wewe kenua hapo getini. Mimi niko getini. Niko getini. Eh.
Chumba cha hela humu.
We, eh.
Ujue wewe nitakuja kwanza kafukuzishwa mimi kazi. Nakwambia, ipo siku napata sifukuzishwe kazi.
Kwa mimi uniamini.
We mbea sana.
Mimi mbea.
Nikwamini vipi? We mbea.
Leo mimi mbea.
Mbea ndio. Yaani wewe kabisa umekuja kabisa mimi nifukuzishwe kazi.
We! Unaenda wapi usiku saizi? Nakwambia rudi ndani mpumbavu wewe. Rudi! Rudi! Leta mabagi bagi yako hapa. Mpumbavu. Usiwe takuwa lini mtoto huyu? Katika mtu boza boza ili toto boza kabisa huko ndani.
E bwana, mbona kama kumefukuliwa? Da. Na hili chepe nani kalileta hapa? Hili sasa tatizo.
Halo?
Halo?
Halo Kaka Godfrey.
Halo.
Ni mimi hapa Veronica. Mbona nakugongea mlango wako ufungui? Nilikuwa nimekuletea dawa. Upo nyumbani kweli?
Hivi wewe ulisikia kwetu kuna utoaji wa tuzo wa mfanyakazi bora? Futa namba yangu kuanzia leo. Mpuuzi wewe, naona unataka kunizoea vibaya. Ah.
Naomba uniepushe na mizimu, mashetani na mapepo. Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe na mizimu, mashetani na mapepo. Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe na mizimu na mashetani na mapepo. Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe na mizimu, shetani na mapepo. Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe na mizimu na mashetani.
Habari, naomba maji.
Hello Malik, how are you? I miss you.
Hivi we ni nani eh? Na umefuata nini kwenye maisha yangu? Nimekukosea nini mimi?
Hey, mbona unaongea?
Hemu sikia bana, tafadhali. Naomba achana na mimi bana eh?
Okay, relax. Mimi ni Osana, tulikutana jana.
We dada, na kazi zangu nyingi sana za kufanya, sawa? Naomba ufuate mambo yako please.
Sasa nani atakayekuwa msaada wangu jamani?
Kaka, kuna mizigo nimekuta hapo getini kwa Chesco, nimeambiwa nikupatie.
Mzigo gani jamani?
Ah, sio. Koko hapa.
Godfrey.
Hayo wakoko hapa.
Mambo haya hapa. Chesco. Chesco.
Naam.
Naomba uniambie, huu mzigo kakupa nani?
Ah, nimezikuta hapo getini lakini
Chesco, usianze kunipanga wala kuni. Oe, nataka kuniambia mzigo kakupa nani?
ngoja. Sifahamu chochote, yani nimezikuta hapo getini, akati Veronica anaingia ndani ndo nikampa alete. Yaani mimi sifahamu, kwa Mungu sifahamu chochote. Yaani nimezikuta hapo getini. Sijajua hata nani kaleta. Nimezikuta hapo getini ndo nikampa Veronica alete ndani.
Next time. Mtu yote akija hapo ana mzigo ana chochote, mtafute mimi.
Sawa. Si lakini haki ya Mungu, yaani mimi sijajua hata aliyoziweka hapo kwa sababu ndo
Ah, potea, nenda kaendelea na shughuli zako.
sawa.
Mungu naomba niepushe dhidi ya mashetani, mizimu na mapepo. Mwenyezi Mungu naomba niepushe dhidi ya mashetani, majini na mapepo. Mwenyezi Mungu naomba niepushe dhidi ya mashetani, mizimu na mapepo. Mwenyezi Mungu naomba niepushe dhidi ya mashetani, mizimu na mapepo. Mwenyezi Mungu naomba niepushe dhidi ya mashetani, majini na mapepo. Mwenyezi Mungu naomba niepushe dhidi ya mashetani, mizimu na mapepo. Mwenyezi Mungu naomba niepushe dhidi ya mashetani, mizimu na mapepo. Mwenyezi Mungu naomba niepushe dhidi ya mashetani.
Yaani leo ndio nimeamini kwamba usimwamini mtu katika maisha yako. Yaani wewe rafiki yangu leo ndio kunidhalilisha mimi namna hii kweli?
Vipi jamani? Kuna nini?
Eh? Kunitumia mimi hilizi. Je, mfano familia yangu ingeona sasa, ingekuwaje?
Hilizi?
Ah, umenikosea. Haya niambie. Na watoto wangu umewatumia nini?
Jamani, mbona naogeshwa bila hata kutaka?
Sema haraka sasa.
Mimi kutumia hilizi saa ngapi? Na kwa nini kutumia hilizi? Yaani ili iweje? Eh? Wewe unanichanganya.
Kwa hiyo sio wewe.
Sio mimi. Na unanikosea sana, hujui tu.
Sasa ni nani alonitumia?
Haya ni usu mwenzangu, uliza huko. Unaviko na paramia tu watu. Mimi nikutumia hilizi kwa nini?
Ay, sawa.
Ah.
Choo nifukue, nateseka na baridi.
Kaka Godfrey, nakuletea juisi.
Wewe nitakuja nikuue siku moja. Wewe endelea na upuuzi wako tu.
Siku nyingine ukiona watu wamepumzika waache. Potea.
Jose Manuel Asensi, Luis Arconada mlinda mlango anatukumbuka huyu. Emilio Butragueno anaye kumbukumbu, mwenye kumbukumbu ya fainali za 1982 nchini Hispania, lakini pia alifanya striker hatari kabisa Emilio Butragueno.
Piga magoti. Wewe, nimekwambia nini? Eh? Ah, toka nje, piga magoti pale.
Nimekukataza mara ngapi kuingia humu ndani?
Mara nyingi bosi.
Mhm. Yule aliyoko kule ndani unamjua?
Ndio mama, ni kaka Kornali.
Haya. Umejisikiaje ulivyomwona?
Sikia vibaya sana mama.
Sasa sikiliza nikwambie, nimekuuliza maswali yote haya na sababu. Umenielewa? Mwanangu anaumwa na anaogeshwa dawa maalum kabisa na haitakiwi awashiwe taa. Wewe umemwashia taa, amerudi katika hali yake ile ile. Sasa nikwambie, nakupa wiki hizi mbili, mwanangu ameshapona, la sivyo nakupeleka polisi.
Mama. Mama, naomba unisamehe mama.
Mpotea huko.
Hai Sarafina, nipo zangu kuzimu. Vipi, hutaki kuja kunitembelea?
Nini tatizo?
Njoo, njoo, njoo mwanangu. Njoo.
Hii nyumba ina matatizo sana.
Njoo, njoo, simama, simama. Simama mwanangu, simama. Simama. Kaka Godfrey. Kaka Godfrey, kuna ujumbe kwenye simu yako.
Mna uhakika mlimuua binti aliyekuwa na yule jamaa? Mbona sasa sielewi? Au ni mzimu?
Vipi tena? Naomba na mimi nisikilize.
Mungu, naomba uniepushe dhidi ya mashetani, mapepo na mizimu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe dhidi ya mashetani, mapepo na mizimu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe dhidi ya mashetani, mapepo na mizimu. Ee Mungu, naomba uniepushe. Veronica, Veronica, Veronica. Nikitoka hapo nje, Veronica, nikitoka hapo nje. Potea. Watu kama chawi.
Mke wangu, mbona shtua usiku wote huu? Kwani tatizo nini?
Hapana mume wangu, nilikuwa naota tu. Nilikuwa naota.
Pole sana. Alafu nimekumbuka, hebu ongea na Sarafina kwa sababu siku hizi namuona hali yake sio nzuri kabisa. Hebu jaribu kumfuatilia tatizo kitu gani, mtoto wetu asije akafa bure.
Mishahara mpaka lini sasa? Osana, najua unanisikia huko ulipo. Sasa nakufuata nije huko huko tupambane vizuri. Maana unanionea sana.
Sawa, nimekuelewa.
We Veronica, vipi wewe? Usiku kwenye milango ya watu kama mchawi.
Sarafina. Sarafina.
Karibu mama. Kuna shida gani?
Sarafina mwanangu, kwani kuna tatizo lolote linakusumbua?
Wala. Mbona nipo sawa?
Sarafina, wewe ni mwanangu, nakujua vizuri sana. Wewe kama una tatizo lolote wewe niambie.
Mama, Bosco ameniacha.
Sarafina mwanangu, mimi nimeshakwambia
Yule Bosco hakupendi. Wewe ukishaona tu mwanaume anakuomba hela, unamwambia sina, alafu anakununia, ujue sio mwanaume. Sawa basi mwanangu, usilie. Siku nyingine ukiwa na tatizo lolote, we niambie, nitafanya chochote kwa ajili yako.
Kweli mama.
Ndio. Ah, lala. Lala mwanangu. Lala.
Mama, unafanya nini hapa?
Godfrey bwana, unajua hapa saa nyingine huwa nakuja sana marafiki zangu hapa kupiga piga soga. Ah, na wewe umefuata nini hapa?
Kuna mtu pia akaniambia nyinyi nimsubirie hapa mama.
Nani? Nani kakwambia uje msubirie hapa?
Mama bwana. Lisa huyo. Amesema amechoka kila siku tunapotoka tunaenda beach. Kila siku imekuwa beach beach. Kwa hiyo ametamani tubadilishe mazingira. Na akadai hapa kuna upepo mzuri.
Haya, endelea kumsubiri.
Rafiki yako ndo yule?
Sijui. Ah, sio yule bwana.
Nataka kushangaa, unakuwa na rafiki mdogo mdogo kama Sarafina.
Sio Lisa yule.
Mama, Lisa tushaachana muda sana. Sana sana. Alafu Lisa hawezi kuvaa nguo nyeusi kama vile.
Mama, Godfrey.
Sarafina, umefuata nini hapa?
Nimekuja tu kufanya mazoezi pia na kupunga upepo kidogo, na kama unavyojua sijatoka muda mrefu. Na unajua hali yangu mama.
Hali gani?
Hayakuhusu. Sawa mwanangu, endelea na mazoezi.
Nyie mnafanya nini hapa?
Ah, Sarafina, si unajua kila mtu kaja kwa lake hapa. Yaani tumekutana kama bahati mbaya tu.
Da. Na kweli.
Haya. Ah, na wewe bwana wewe. Sawa sawa sawa. Sawa. Yaani vituko kweli. Kumbe rafiki yangu mwenyewe kaenda uwanja mwingine. Sasa mtu yule bwana yule. Ah, mimi naona tukutane baadaye nyumbani, sawa?
Oh, hata mimi pia mama naondoka.
Eti.
Maana naona Lisa tu kaamua kunipotezea muda tu.
Sawa.
Haya.
Haya, baadaye.
Hello guys.
Vipi? Nimeshakwambia sitaki mazoea na mizimu. Mbona unifuatafuata?
Malik bwana. Hebu acha mambo yako.
Mambo gani bana? Wewe unanikuta niko na marafiki zangu unanifuatafuata. Na gauni lako jeupe kama unaenda kuanua Tanga.
Malik, wewe ni rafiki ambaye sitegemei kabisa kabisa kumpoteza. Umeonyesha ukarimu kwangu tangu siku ya kwanza tu na ulikuwa hunijui. Unadhani naweza kukuacha hivi hivi? Familia yangu tu ndo huwa inaniita mimi mzimu, lakini kwako sidhani kama itakuwa poa.
Haya, umeshinda na maneno yako ya ngonjera. Unakunywa kinywaji gani?
Chochote tu.
Nikuagizie mimi. Jamani. Muagizie bana. Sasa sikia.
Ikiwezekana
Shika.
Karibu haitebo.
Leo nataka tunywe
wakati
tulewe, yani mpaka nisahau mawazo yangu ya mizimu. Au sio? Eh? Jamani, shot. Shot, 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 shot. Shot.
Nadhani itakuwa poa sana Malik, au sio?
Of course, obvious.
Cheers to all niggas, cheers. Bust it up.
Let's party.
We good.
Halini basi relax, my friend.
Oa. Bana, relax nini wewe? Bana, kwanza guys. Ngoja niwaache kwanza, huyu mama ashanivuruga hapa. Au sio? Wanangu.
Ndio my friend.
Bye guys.
Okay, of course.
Ah, my God. Veronica,
Abeba.
leo fanya kile kitu kwa mpangilio mzuri hapa. Kwe safi na mambo mengine uweke sawa. Na kama utakuwa na shida utaniambia. Kwa sababu leo anakuja mgeni nyumbani hapa.
Sawa baba. Namsubiri sana kwa moyo kijana.
Ni nani huyo kijana?
Dada Sara alisema mchumba wake anakuja leo.
Ah, haya, okay, tusubiri basi tuone.
Sawa baba.
Haya, asante.
Haya, kazi njema.
Haya, okay. Welcome. Jamani, samahani sana.
Vero, mbona una raha?
Shika. Shika. Angalia. Usilie. Osana, nakuomba chakula atakachokupa dada Sarafina usile, yaani usile hata iweje. Umeelewa? Umeelewa? Sawa. Basi. Tulia, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Mimi naenda.
Huwezi kabisa kuishi maisha yako. Fanya mambo yako, fanya mambo yako, achana na mimi basi jamani. Ishi maisha yako we kaka. Chibanga, nisikilize. Nakuja sasa hivi tuongee, sawa?
Sikilize nini? Nikusikilize nini? Tuongee nini? Kama kawaida leo ni kawaida.
Nakuja, nakuja.
Lunchbox yako hii Veronica ameniambia nikupatie.
Sawa, asante.
I hope leo umeenjoy.
Nimejua lakini sio sana.
Sio sana nini? Nini?
Mawazo.
Mawazo ya nini sasa? Kati hapa tunapiga vitu. Mungu na mawazo. Unawaza nini?
Maisha magumu.
Maisha magumu. Sikia nikwambia. Sawa. Cha msingi sasa hivi fikiria kwanza swala ambalo liko mbeleni hapa. Sawa, hapa tunywe kwanza makombe, masuala tuta discuss. Sawa.
Sawa baby.
Nini?
Chibango, naomba tuongee pembeni.
Nini? Na nani? Eh? Ongea na nani? Mimi. Ah, uone niko busy hapa? Eh? Uone niko busy? Sikia nikwambie. Sawa. Na fikiri kwamba Kodran ana issue nzima, ana mpango mzima atakueleza, sawa? Tafadhali mimi naomba unipishe. Niache na starehe zangu bwana.
Sawa basi. Ukimaliza hapa naomba uniachie wako.
I don't think so. Wanipishe tu bwana.
Bye.
Chibango, naomba tuongee. For God's sake. Ongea mimi nini? Eh? Ongea mimi nini? Nini ongea?
Achana naye.
Ni kama niko na mtoto hapa. Piga vitu, piga vitu, piga vitu. Piga vitu. Piga vitu hadi mashoga zako wakuonee wivu. Piga vitu.
Nashangaa unatembea na watu ambao hata hana afya.
Mimi ndo Chibango. Nani anatembea naye? Mie? Mie? Wapi mimi? Mimi na yule wapi na wapi? Piga vitu mama. Mimi na yule wapi na wapi? Wapiga vitu.
Mimi tu leo tuondoke hapa.
DJ weka ngoma nyingine DJ.
Hey. Hey. Can I?
Inakuwaje mwanamke mrembo kama wewe unakuja club peke yako, looking lonely? Why?
Nadhani tu sina mtu wa kukaa naye.
Alright, can we have a drink?
No, thanks.
Alright. So, tell me, kwa nini umekaa peke yako? Hey. Kwa nini unalia? Did I do anything wrong?
No. Nimechoka kuishi. Naomba unipeleke mbali sana nikaanze maisha yangu mapya.
Listen. It's okay. Nitakupeleka mbali, mbali sana, popote pale. Hata ikibidi nje ya dunia hii. Nitakulinda kwa mikono yangu mwenyewe. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kukudhuru. Sawa? Please trust me. Okay? So, let's go. Twende. Nadhani safari yetu imeishia hapa.
Kwa nini hatuondoki tena?
Yaani kirahisi rahisi tumekutana leo, hata jina lako silijui. Unaniambia nikutoroshe? Hem, tumia akili bwana, hem shuka kwenye gari yangu. Kwanza girlfriend wangu anakuja, ameshafika. Japokuwa nilijua atachelewa lakini so please.
Sawa basi, naomba unisogeze mjini. Utaniachaje hapa mimi sipajui.
Shuka bwana.
Halo baba. Nimekupigia nikushukuru kwa kunilea na kunisomesha mpaka kufikia hapa. Lakini naomba tu niondoke nikaanze maisha yangu mapya, nikuache ufurahi na familia yako. Nimeshindwa.
Najua familia yangu ni ngumu sana kukupokea. Sasa naomba kesho usafiri uende Mbeya, ukae kule miezi 3. Naamini utaporudi watakukubali na watakuamini mwanangu. Sawa? Naomba tu unitumie location ili nikutumie gari.
Baba.
Leo utalala hotelini, lakini kesho ndio utafanya safari ya kwenda Mbeya. Sawa mwanangu?
Sawa.
Na pia hii siri usimwambie mtu yoyote mwanangu.
Leo nimefurahi sana kwa kuungana na mwanafamilia aliondoka bila kuaga. Ngoja nikupe story kidogo. Wakati wa ujana wangu nilikuwa nafanya kazi na mtu anaitwa Mwanzila. Kwa bahati mbaya alikuwa anaumwa shinikizo la damu.
Aliweza kunikabidhi binti yake na kampuni zake, na pia nimlee huyo binti na kumsomesha, lakini imefika wakati sasa nimeweza kumkabidhi kampuni zake. Nadhani mmenielewa. Karibu sana.
Thanks, Dad. Simoni Conrad yuko wapi? Sarafina. Hii ni lunchbox yako, nimepewa na Veronica nikuletee.
Mbona sijaagiza lunchbox yoyote?
Hebu acha kuwa mwoga bwana, sijakuwekea sumu. Tumalizane kimya kimya, maana najua ulitaka kuniua. Ushahidi wote ninao. Kwa hiyo basi, hutakiwi kufurukuta hata sekunde pasipo na amri yangu. La, nitakufungulia kesi au nikufukuze kabisa hapa nyumbani. Oh, Sara. Siku nyingine usirudie kufanya tendo la kishujaa kama hilo, kama unauoga namna hiyo. Bye. Da, kaka. Ni bora nimekuona. Sina amani kabisa, kuna mtu kanikwaza sana. Na nadhani wewe ndio msaada wangu pekee. Chibanka, unasemaje?
Da, Osana. Aisee, na habari mbaya kumuhusu kaka yako yani. Godfrey. Hivi unakumbuka ile siku ulikuja pale Club Rozana nilivyokuambia uje? Ukanikuta na manzi fulani hivi ukaniletea pigo zako nikakukataa. Sasa ile siku ile kuna watu walikuja, watu wawili hivi wa mabouncer fulani hivi wakamteka ule manzi. Ninavyosikia kumbe walimuua. Walimuua wakamfukia kwenye bonde fulani hivi la hapa nyuma hapa. Alafu kumbe mchongo wote kaka yako ndo anahusika.
Nataka nimuue nikamzike porini. Unaweza kunipa namba ya vijana wako? Najua ulimuua mtu na kuzika porini ukidhani ni mimi. Unachopaswa kujua ni kwamba ushahidi wote ninao. Ninachokuamuru usifanye chochote, na unatakiwa kufuata kila ninachokisema na kukitii. La sivyo nitakupeleka polisi ukafie jela.
Mama, hivi vipi kuhusu hali ya Conrad?
We mtoto, mbona unaongea sana lakini mpaka unaongea sio kuhusu.
Najua unajua kila kitu kilichomtokea Conrad na umeamua kukaa kimya kabisa ili familia isijue na upate aibu, si ndio? Sasa niambie kila kitu ili nimpeleke Conrad akatibiwe. Hivi unaachaje mwanao uliomtoa tumboni afe kwa sababu ya tamaa zako? Ah, sijaona mama kama wewe, una ujasiri sana. Natamani sana kukufichia hii siri, lakini inategemeana na nidhamu yako. Si unamjua mzee Holi ana ushirikina ni maji na mafuta eh? Oh. Basi acha nikamwambie baba.
Mtaa wa Chamgamo, kona ya kwanza. Ni masaa 3 kutoka hapo. Inabidi uweke mafuta ya kutosha sana.
Safi sana mama. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kukufichia siri yako, lakini sasa unatakiwa uwe na adabu sana mama, ili tuishi kwa amani. Sawa mama? Conrad, hivi unajua wakati unaumwa nilikupiga picha nyingi sana mbaya na niko nazo kwenye simu yangu?
Najua una roho mbaya sana wewe, ila hii imezidi. Yaani like seriously hauna hata huruma.
Huruma? Unazungumzia huruma? Hivi vipi kama mimi ndo ningezalilika? Huna aibu? By the way, nashukuru Mungu niliongea vizuri sana na Chubanka akafuta picha zangu zote. Kama kakangu hukupaswa kufanya vile. Sasa ukiniuzi hata robo, Nitamwambia baba leo leo.
Hapana. Sikia, mimi nitafanya chochote unachotaka, okay?
Take care.
Wow. Come on, yani.
Jamani, yani miguu inaniuma. Sijui tumetoka mbali sana. Sara, nikande kande basi. Sio kwa uchovu. Mama, hamna cha kunipepea jamani, hata unipepee kidogo. Kagodi nina kiu.
Hmm?
Na kiu sana. Jua kali nje. Mama, joto joto joto. Wewe ni mtoto wa kike kweli? Emfanya bana. Ya maji mbona kaya na uchafu? Ah. Oh, dad. Karibu kae baba.
Karibu.
Asante. Marahaba, jambo. Vipi, unaendeleaje?
Sio.
Hali yako inaendeleaje? Kwa kweli nimefurahi kukuta familia yangu imekaa pamoja na inazungumza. Haya ndio maisha, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Leo tupo, kesho hatupo. Kuna siku mimi niliongea, jamani, mimi nishakuwa mtu mzima sasa, nataka nipumzike, ili watu waongoze hii kampuni. Na mimi nikamchagua hapa, nimemchagua Osana ili aongoze hii kampuni, lakini mkampinga. Sasa je, hebu nipeni mawazo yenu, tufanye nini?
Si tushaongea kwamba Osana ndio asimamie hiyo kampuni. Nikiangalia hapa hamna hata mwanangu mmoja anaweza kusimamia hiyo kampuni kwa sababu hawana uwezo huo.
Ni kweli baba. Mimi mwenyewe masuala ya kampuni sielewi kabisa. Nitakuja kukutia hasara bure.
Baba, mimi kwa sasa siko sawa kabisa. Na na imani kabisa sitoweza kusimamia kampuni zako. Kichwa changu hakiko sawa.
Na mwanangu.
Dadi, mimi takriban miezi 3 nimelala tu. Na nahisi ni kama miaka mingi sana imepita. Hivyo siko vizuri sana kwa sasa.
Okay. Basi tupigeni kura.
Mimi nanyosha vidole kwamba Osana anaweza.
Na wengine?
Mimi pia niko hali mzee. Hakuna shida.
Na wewe? Osana.
Wewe.
Osana.
Haya, madam nyinyi mshakubali kumchagua basi nashukuru. Huyu ndo ataongoza kampuni yetu na tutakuwa pamoja, tutashirikiana, lakini upendo lazima uwepo. Sawa jamani?
Kila binadamu ana siri, na ndio maana binadamu wote ni dhaifu. Pindi tu utakapojua siri ya mtu, basi ni rahisi sana kuishi naye.
Halo? Poa, vipi?
Fresh fresh bana, kuna habari nazisikia hapa mtaani afu sizielewi. Hivi ni kweli au?
Yaani unakusudia kutaka kusema nini?
Ah, nasikia sikia kwamba pale nani Club Lozana pale kuna demo fulani hivi kauliwa. Umeona, alafu kuna jamaa yule alikuja ndo akamchukua akaenda kumfukia hivi. Walimfukia hivi chini kule chini kule kabisa.
Halo?
Eh, ndio hivyo, alafu wewe unahusishwa. Unajua wewe unahusishwa, ndio umewatuma wale washikaji. Kwa hiyo ni msala ndugu yangu. Kama hujakufikia mimi ndo nakwambia hiyo.
Unasemaje?
Ndio hivyo.
Karibu.
Sisi ni wageni wa Godfrey, tumemkuta.
Okay. Yupo. Si mko shida gani?
Tuna shida naye.
Wewe brother Godi. Kuna wageni wako hapa.
Chesco, tu tunaheshimiana muda mwingine. Nishavurugwa na vitu vyangu, sitaji mgeni yoyote hapa leo. Wewe nimeshachanganyikiwa na mambo yangu na niambia habari za wageni.
Bro, naona mwenyewe hahitaji hata kuonana na mtu.
Ah, samahani, mwambie ni wale washikaji zako ambao walikuwa wamekubaliana nao kuhusu issue ya chumvi. Wale ambao wanasafirisha chumvi.
Nani anang'ang'ania hapo Chesco mlangoni? Nimekwambia sitaji mgeni.
Wanasema ni jamaa zako, sisi kuna biashara mko mmeongea.
Waambie wapite.
Mwenyewe huyo hapa. Hebu ni
Mimi nimeshachanganyikiwa na mambo yangu. Nimekwambia sitaji mgeni. Vipi wewe?
Mr. Godfrey. Unaonekana una pressure sana ya majukumu.
Wazee, watu tujuane nyinyi wakina nani na vipi? Wewe Chesco, mimi ushaona mimi na rafiki wa hivi?
Godfrey, tulia. Okay, naitwa Afande Clement kutoka kituo cha polisi cha Ng'ombe. Kuna arabi yako 4411.
Ah, mambo ya Rabi, naomba kitambulisho bro. Mimi habari za sina kosa lolote, mimi naniambia habari za Rabi.
Hichi hapa kitambulisho. Na tunaomba kuongozana na wewe katika kituo cha polisi cha Ng'ombe.
Ah, afande subiri basi kwanza.
Tulia chini. Tulia!
Mimi na wazazi sasa mama.
Wazazi wako hawatuhusu sisi. Na shida na leta mkono, utaumia.
Afande. Afande.
Tulia!
Tuongee basi jamani.
Simama juu.
Tuongee haya yataisha jamani. Mbona sijaua, sijafanya chochote jamani.
Kwani wanaopigwa pingu ni watu walioua tu peke yao?
Yes.
Ngoza. Vipi?
Sikwambie mimi. Basi
Kwani wewe si upo huwezi kutoa taarifa? Kwa hiyo unazuia ukamataji.
Mwambie mama, mwambie na baba bwana.